Mwenye kutoa sadaka, sio zaka, faradhi, kwanza afya yake huwa mzuri, hapati maradhi kabisa. Hakuna kitu kinaondoa maradhi, hakuna kitu kinaondoa ukorofi, hakuna kitu kinasafisha mwanadamu kama sadaka, mpaka inamfurahisha Mungu. Kuna watu wanaotoa mfano shilingi 100 kila siku au 50 au hata 20 kila siku. Kesho akhera unapofufuliwa, ukisimamishwa kwenye mlango wa pepo kwa sababu ya la ilaha illallah, ile shahada, utafunguliwa mlango, utaoneshwa, angalia kuna nini. Utaoneshwa milima ya hazina, mfano dhahabu au lulu au almasi, treasure nyingi. Sasa utauliza malaika nini? Utaambiwa hii ni ile sadaka yako iliyotoa duniani. Mungu hasahau. Sasa tuseme untoa sadaka miaka 10, alafu tukaondoka duniani hapa, tukawa kwenye kaburi miaka 1000. Hiyo sadaka itakuzwa miaka 1000. Hakuna siku Mwenyezi Mungu ila sadaka ya mea kama vile mti unavyomea huko peponi.